Mwanamuziki kutoka nchini Tanzania na mkurugenzi wa record label ya Konde Music Worldwide, Harmonize, ameonyesha kupagawa sana na albamu mpya na ya kwanza ya msanii wake wa kwanza kumsaini chini ya lebo hiyo anayefahamika kwa jina la Ibraah. Harmonize ameweka wazi hilo kupitia Insta story yake baada ya kushare maneno fulani, ni machache lakini ni maneno ambayo yanaonyesha wazi kabisa kwamba wakati huu anaisikiliza albamu ya Ibraah ambayo bado haijatoka na ipo mbioni kutoka mwaka huu 2022, na albamu hiyo itakuwa ni kali sana kutokana na kile ambacho yeye amekisikiliza. Harmonize kupitia Insta story yake ameposti ujumbe huu hapa ambao unaonyesha wazi kabisa amepagawa na albamu hiyo ya Ibraah. Harmonize ameandika Ibraah album, akamnyoshia mikono juu na emoji kama vile imemchanganya kichwa. Yes, unajua kuna muda mfanyakazi wako au mtu wako ambao unamsimamia anaweza kafanya kitu ambacho wewe mwenyewe kikakupagawisha, yani ukafurahi mpaka ukapitiliza kwamba bwana, hii kitu ni noma. So ni wazi kabisa kwamba albamu hii iko mbioni kutoka. Japokuwa Harmonize ameonyesha viashiria vya kukamilika kwa albamu hiyo ya Ibraah ambayo itakuwa ni albamu ya kwanza ya msanii huyo since ametambulishwa rasmi kwenye soko la muziki, bado haijawekwa wazi kwamba albamu hiyo itakwenda kwa jina gani na itakuwa na nyimbo ngapi, lakini pia wasanii gani ambao wameshirikishwa katika albamu hiyo, lakini na zaidi albamu hiyo itatoka tarehe gani. Mpaka sasa haijafahamika, lakini kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa ni wazi albamu hiyo imekamilika, na mwaka huu 2022 wapenzi wa muziki watapata nafasi ya kuisikiliza albamu hiyo ya Ibraah kutoka Konde Music Worldwide. Yes, Ibraah atafuata kile ambacho kaka yake Harmonize amekifanya, ambaye mpaka sasa na album mbili, lakini yeye Ibraah anakuja kuitambulisha albamu yake ya kwanza ambayo inatoka mwaka huu 2022. Niambie wewe, msanii gani ambao unatamani asikose kabisa kwenye albamu hii mpya ya Ibraah ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni? Drop your comment, lakini pia usiache kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ.